Tuanze na kundi la kwanza, vifaa vya kuchimba. Hivi ni muhimu sana, vinatusaidia kuandaa ardhi yetu kwa ajili ya kupanda.
Hapa tuna viwili. Tunaona jembe ambalo tunalitumia kutengeneza mistari mizuri, na pia tunaona sepetu ambalo ni la kuchimbia mashimo.
Vingine viwili hapa. Hili ni uma linalosaidia kulainisha udongo uliokuwa mgumu, na hili hapa ni koleo ambalo ni zuri kweli kwa kuhamisha mchanga au udongo kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Sasa, kwa mashamba yale makubwa sana, hapo ndipo trekta linapohitajika. Hili hufanya kazi yote nzito ya kulima.
Haya, tuhamie kwenye kundi la pili. Sasa tunaangalia vifaa vya kukata. Hivi ndivyo vinavyotusaidia kuweka shamba letu safi na nadhifu.
Hapa tuna panga, unaliona, zuri sana kwa kusafisha vichaka vidogo, na hili ni mundu ambalo wakulima hulitumia kuvuna mazao kama ngano.
Kama kuna miti mikubwa au mbao nene, basi hapo unahitaji kitu chenye nguvu zaidi kama vile shoka au msumeno.
Naam, hapa tunaona fyekeo la kukata nyasi ndefu, pia makasi ya kupogolea kwa ajili ya kupunguza matawi ya mimea. Na mwisho, reki ambayo inatusaidia kukusanya majani yote yaliyokatwa.
Sawa. Sasa vipi kuhusu kubeba vitu na kumwagilia maji? Haya, hebu tuone vifaa vya kubeba na vya maji.
Tunaweza kutumia kikapu kubeba matunda na toroli kwa ajili ya vitu vizito kama udongo. Alafu, bila kusahau ndoo nzuri ya kubebea maji. Linapokuja suala la kumwagilia, kuna njia nyingi. Unaweza kutumia ndoo ya kunyweshea kwa mimea yako midogo au bomba la maji. Na kama shamba ni kubwa, kinyunyizio kinafanya kazi nzuri sana.
Wakati mwingine, mfereji mkubwa kama huu ndio huleta maji shambani. Na kamba, kamba ni muhimu sana. Unaweza kuitumia kufunga vitu vingi pamoja.
Sawa kabisa. Sasa hebu tujifunze jambo muhimu, jinsi ya kuzungumzia matumizi ya vifaa hivi kwenye sentensi.
Hebu tazama muundo huu kwa makini. Hivi ndivyo tunavyoweza kueleza nani anatumia kifaa gani na kwa kazi gani. Ni rahisi sana.
Kwa mfano, tunaweza kusema baba anatumia shoka kwa ajili ya kukata miti. Unaona?
Au tunaweza kusema mama anatumia reki kwa ajili ya kukusanya majani. Rahisi sana, si ndio? Umepata hiyo?
Haya, sasa ni wakati wa marudio ya haraka. Hebu tujaribu kuona kama unakumbuka vifaa vyote tulivyoviona leo.
Je, unakumbuka hivi? Jembe, sepetu, uma na trekta. Vizuri sana.
Na vipi kuhusu hivi vya kukata? Shoka, panga, mundu na fyekeo. Hongera!
Unaendelea vizuri sana. Haya, tuna makasi ya kupogolea, reki, msumeno na koleo.
Tumekaribia kumaliza. Hapa tuna kikapu, toroli, ndoo na ndoo ya kunyweshea. Na hivi vya mwisho kabisa, bomba la maji, kinyunyizio, mfereji na kamba. Umefanya kazi nzuri ajabu.
Basi, jambo moja la msingi la kukumbuka ni hili. Kila kifaa, kiwe kikubwa au kidogo, kina kazi yake muhimu sana pale shambani.
Sasa, hebu fikiria kidogo. Kati ya vifaa vyote tulivyoviona leo, wewe umependa kipi zaidi?